Isaya. Isaya. Mume wangu. Mbona shtuka hivyo? Upo sawa?
Yeah.
Naenda kuchota maji pale.
Sawa, usichelewe.
Odi.
Karibu wifi.
Asante. Kakaangu nimemkuta.
Ametoka sasa hivi.
Hivi wewe mwanamke umefuata nini hapa kwa kakaangu?
Nimefuata kuolewa kama wanawake wengine wanavyoolewa.
Eti umekuja kuolewa? Katika wanawake waliokuja kuolewa na wewe unaweza kujihesabu umeolewa? Huu mwaka sasa umeshaisha, hujai kuonesha kichefuchefu wala dalili ya mimba. Ina maana umekuja hapa kujaza choo. Eti mnaifanya familia yenu walokole walokole. Mna ulokole gani nyinyi? Wachawi wakubwa. Sasa basi, tunachotaka hapa mtoto. Sio kila siku kazi migani kwenda kanisani na Biblia, kumbe wachawi wakubwa wanga nyie. Yaani leo lazima niende nikamwambie mama. Naenda kumsemea yule wifi maneno ya uongo mpaka mama mwenyewe atanikubali. Mama, afadhali nimekukuta.
Be.
Nimeenda kwa mwanamke wa Kaisaya, ila napiga hodi tu, nimemkuta amekaa na waumini wenzie. Maneno aliyoniambia mama, mimi mwenyewe ananiumiza kichwa.
Anasemaje?
Eti anasema wewe mchawi.
Mimi mchawi?
Ndio.
Mwanamke wa Isaya ananiambia mimi mchawi? Mimi nimemzalia mume wake. Leo ananiambia mimi mchawi, nimebeba mimba ya miezi 9 na mzaa Isaya, namwekea miko yote. Leo ananiambia mimi mchawi.
Wewe umemzaa Kaisaya, umetuzaa sisi, lakini leo hii unaambiwa mchawi mbele ya waumini wenzake. Nimemkuta kakaa na waumini wenzake wanasoma Biblia, anataka kwenda kanisani. Eti anasema kwamba amekuona leo usiku katika maono kwamba wewe mchawi ndio unayemwangia kila siku, ndio maana hafanikiwi kupata mtoto na maisha ya Kaisaya yanazidi kudidimia kwa ajili yako.
Hivi mwanamke wa Isaya huyu mbona sasa anataka kuniingilia mpaka kwenye familia yangu? Kwa nini lakini?
Yaani mama, hata mimi mwenyewe nilishangaa kuambiwa wewe mchawi kwa sababu wewe umemzaa Kaisaya, umemzaa mimi, umemzaa na Debora. Mama, wewe uchawi wako upo wapi mpaka unapaswa kutangaza kijiji kizima? Yaani mama, mimi mwenyewe nimeumia mama wewe. Hata nakwambia hivi mama, huyo mwanao akija mwambie kabisa hapa mke wake asikanyage. Na siku atakao kuja mama hapa, wewe ndio utakaye kuja kuamlia ugomvi.
Mimi nakuwa mchawi? Niliyemzaliwa mume wake mimi mchawi? Mwanamke wa Isaya huyu. Hebu ngoja kwanza nigaini. Yaani mimi niwe mchawi? Mume wake nimemzaa bado mdogo, nimemlea mpaka sasa hivi, mimi niwe mchawi kweli? Acha aendelee kukaa na mume wake.
Esther,
Abe mume wangu.
Nimekuita hapa na jambo moja naomba tuliweke sawa.
Sawa.
Unajua hapa duniani kila mwanadamu anahitaji kuwa na furaha, hasa ndani ya familia. Ukiachilia mbali upendo wa dhati na uaminifu, kitu kingine kinachoongeza upendo na furaha katika ndoa ni mtoto. Lakini kwangu imekuwa tofauti. Ni muda mrefu sana nakwambia kwamba nahitaji mtoto. Sikuelewi mpaka sasa umefikia wapi.
Mume wangu, najua unahitaji mtoto, lakini hayo ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Mungu anahusika vipi na swala la ujauzito?
Mungu ndo muumbaji, binadamu si tunashiriki tu.
Sasa kama Mungu ndio muumbaji na binadamu mnashiriki, basi ongeza ushirikiano vizuri baina yako wewe na huyo muumbaji.
Mume wangu, kikubwa ni maombi. Tukazane maombi kanisani, tumwombe Mungu kwa nia, atatujibu tu.
Mimi habari za kwenda kanisani, habari za kwenda kwenye maombi, habari za nini, sio lengo langu. Ina maana nataka uniambie wanawake wote huko duniani wanaobeba mimba, wanapakata watoto mikononi ni kwa sababu ya kukesha makanisani? Wanakesha kwenye maombi?
Hapana.
Ila
Lakini mimi najua Mungu wangu hashindwi kitu. Hata Musa alisimama kwenye maombi akawavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Najua ipo siku atanijibu tu. Kikubwa ni kumwamini na kutokukata tamaa.
usimame na Mungu, usimame na maombi. Ninachokitaka mimi ni mtoto, haijalishi wewe utasimamia wapi, hata iwe madhabahuni. Unanielewa vizuri?
Ndiyo mume wangu.
Bwana Elia,
Ah, Bwana Isaya.
vipi mzee?
Safi ndugu yangu.
Habari ya wapi tena?
Ah, tumetoka kliniki mara moja hapa.
Kliniki?
Jamani, ina maana kliniki hujui hii hapa kadi ya kliniki au nikuonyesha kabisa kwamba kadi ile hii hapa.
Ah, ni mjamzito?
Sasa unaweza mjamzito. Ndio.
We bwana wewe. Unajua mimi hili swala linanitesa sana. Nahangaika sana yani usiku na mchana, lakini hakuna chochote. Nisaidie bwana.
Sikiliza, hapa ni njiani. Ya dunia ni mengi. Sasa fanya kitu kimoja. Wewe ukitaka yoyote nifuate nyumbani. Sababu bwana shemeji.
Ah. Wewe ni mjamzito?
Mwambie kakako.
Ndio kaka.
Ha. Bwana wewe.
Mimi ngoja nimwoshe bwana mke wangu kidogo akapumzike.
Nashukuru sana, nitajitahidi nifike.
Karibu. Karibu sana bwana Isa.
Asante sana bwana Elia. Naona umetulia, unakula upepo.
Kama kawaida si unajua tena maisha yenyewe ndio haya.
Sasa bwana, bila ya kupoteza wakati, nimekuja nahitaji msaada kama nilivyokuambia.
Hebu niambie tatizo lako ni?
Yaani shida ni kwamba mke wangu tangu nimemuoa mpaka leo tunahangaika sana kutafuta mtoto.
Lakini hakuna cha ujauzito wala dalili za mimba. Tumezunguka makanisa yote, kila kituo cha maombi ambacho ukifahamu wewe tumekwenda, lakini hakuna.
Bwana Isaya, unajua nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani kuna mambo mengi sana.
Ni kweli.
Kuna mambo mengine tunafelishana sisi wanadamu. Sasa tatizo la mke wako ni dogo sana. Ila kuna wengine ukiwaambia wanasema kwamba oh, tunaanza kuingia kwenye masuala ya kishirikina. Hapana, sio masuala ya kishirikina yale. Kwa sababu hata wale wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Kuna mtaalamu mmoja, kwa sababu hata dada yako pia alikuwa na hilo tatizo. Sema tu kwa sababu mimi ni mjanja alafu mimi ni mpambanaji, nikasema siwezi kukubali. Nikaamua kumpeleka kwa yule mtaalamu. Sasa hivi ndio kama unavyoona kidogo kama tumaini kapo kanakuja kuja.
Huyo mganga ni jinsia gani?
Ni wa kike, ni tuseme ni bibi. Yule yuko vizuri, kwanza anasaidia watu wengi. Sio kwamba eti labda kanisaidia mimi, yaani yule amesaidia watu wengi sana. Ndio maana nakwambia hilo tatizo lako ni dogo mno, tena dogo mno.
Basi tunaweza kwenda hata sasa hivi labda.
Mimi nafikiri kwa sababu yule ni mtu wa masafa masafa, mimi nitamtafuta. Wewe nenda ukaongea na mke wako, kwa sababu lazima twende na mke wako kule akaangalie tatizo. Tukishaenda na mke wako kule ndio tutajua tatizo liko wapi. Alafu atajua atamsaidia vipi.
Sasa bwana, sikiliza. Mimi sina muda wa kupoteza. Hapa kesho mapema mimi natinga hapa na shemeji yako.
Ondoa shaka.
Ah, haina shida. Asante basi. Ngoja nikimbie nikamwandae mapema.
Haya, karibu.
Asante sana bwana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana, wacha niwahi nikalishughulikie.
Hamna shida.
Veronica! Veronica!
Koma. Mimi ni dada yako. Ningeamua mama yako, wewe usingezaliwa.
Sikiliza. Leo hiyo ni mwanzo na mwisho kukusanya hizi ngwangwala zako kwenda nyumbani kwangu kumpokea mke wangu. Unanielewa vizuri? Yule nimemuoa mimi.
Wewe Isaya, umechanganyikiwa?
Ah, haijalishi. Yule nimemuoa mimi, hajaolewa na familia.
Sasa mke wako asiambiwe ukweli kama yeye mchawi vipi?
Mie kitu gani?
Mama, afadhali umefika. Mama, ongea na binti yako. Habari za kuja nyumbani kwangu.
Nisikilize. Kwanza afadhali umejileta mwenyewe.
Mama, una ushahidi gani kama kazungumza hayo maneno?
Na ushahidi gani? Maneno yanakuja kila siku. Usifikiri mimi nimenyamaza sijui. Najua yote.
Usimsikilize huyu, huyu ni mnafiki mama.
Nakwambia Isaya, jiangalie sana. Hivi mke wako huyo kuniambia mimi mchawi? Ningekuwa mchawi nisingekuzaa wewe ufika umri huo hapo.
Mama, wala usifike huko kote. Huyu kafunga safari mpaka nyumbani kwangu. Ana
Mimi sio mnafiki.
wewe
Wewe ndio uliyochanganyikiwa na akili. Kukaa na mwanamke asiyezaa. Tukikwambia mke wako mchawi, wewe unajifanya unasema. Sasa nakwambia hivi, nitaendelea kumwambia mke wako mchawi mpaka umauti utakaponifika.
wewe unatafakari uko wapi? Si unazeekea kwa mama yako hapa.
Wewe sikiliza.
Sawa, mimi mtoto wa kike.
Kwanza wewe Isaya, jifikirie. Wewe umekuwa mtu mzima na unajitambua. Hivi wewe hapo unavyokaa hauna mtoto unajifikiriaje? Mimi mwenyewe hapa natamani niwe na mjukuu. Hapa nilipo natamani niwe na mjukuu. Lakini wewe wakigusa maneno ya mke wako unakuja juu. Kwa nini?
Lakini ile ni familia yangu mimi, sio huyu mpaka aingilie.
Familia yako wewe wapi ule mtoto wa watu na wewe mtoto wa mama? Mama aliyekuzaa wewe kakusomesha.
Eh?
Mama unaambiwa mchawi wewe unafurahia.
Nimeshakwambia mimi sitaki uje uongee maneno ambayo hayahusiki hapa.
Lakini mkanye binti yako na mimi asikajage nyumbani kwangu kuleta unafiki.
Bwana nenda
Nimkanye nini maneno anayoongea ya
Ah!
nenda nyumbani kwako haupo, muone pale.
ukweli?
Umechanganyikiwa wewe.
Maneno anaongea ukweli unasema nimkanye. Nimkanye nini mjinga mpumbavu mkubwa wewe? Anaacha kuongea maneno ya ukweli anakuja kuongea maneno ya kijinga kijinga hapa.
Nashangaa. Kalogwa yule.
Pole na kazi.
Asante.
Nimekuja na habari njema.
Habari gani hizo?
Furahi kwanza.
Ah, haya nasikiliza.
Iko hivi, ni kuhusiana na hili tatizo letu. Nimepita kwa Bwana Elia. Nikaangalia, unajua wanasema kwamba ongea na watu uvae viatu, si ndio?
Ni kweli.
Nikamshirikisha ile jambo ili nione atanishauri nini, maana wanasema kuongea ni nusu ya kutatua. Baada ya kumsimulia akaniambia hilo tatizo dogo sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa aise. Akasema mimi mwenyewe mke wangu alikuwa na hiyo shida. Tumehangaika sana manusura nimkose mke wangu. Ehe. Akasema mpaka dakika hii mke wangu ana ujauzito wa miezi hii
He?
mitatu. Umefanyaje ndugu yangu? Akasema kwamba yupo mtaalamu. Kuna mtaalamu mmoja amenielekeza sijui milima ya wapi kule sijui. Yaani yule mama akikupa ile dawa unatumia ndani ya wiki moja dozi yake. Usiposhika mimba nenda kachomoe kizazi. Nikasema hii ndiyo yenyewe sasa, hii ndio inayostahili.
Mume wangu, yaani mtaalamu ndo amekupa imani yote na furaha.
Sasa mtu amefanya jambo na amefanikiwa, wewe unawezaje kushindwa kufurahi hapo?
Yaani mimi nilijua basi labda tu umepita pita umesikia hata kuna sehemu ya maombezi, ndio maana umefurahi hivi. Hivi mganga toka lini akawa muumbaji?
Kivipi? Mtu amefanya jambo na amefanikiwa.
Siwezi kuamini kama unaweza kuwa na matumaini na mganga. Mume wangu, sitopenda tena kusikia maneno kama hayo.
Yaani nahangaika usiku na mchana, lakini hakuna ninachoambulia zaidi ya kushuhudia jua linavyochomoza na linavyozama. Lakini ninyi wenzangu, naona ni ruti tu mjini, kijijini, mnazidi kupendeza.
Hamna bwana. Unajua nini? Katika vitu ambavyo labda watu wengi hawafahamu, mtu afanikiwi yeye, ila unakuta vitu vinaenda vyenyewe, vina flow vyenyewe. Mimi nashukuru Mungu, kuna baadhi ya vitu nilijaribu kuambiwa kama niwekeze, mfano mashamba, lakini kule mjini mimi naishi vizuri na watu, kwa hiyo napata dili nyingi na nini. Kwa hata wewe ndugu yangu nafikiri takupa mchongo. Kuna mchongo mmoja unakufaa sana, na ndio maana nikasema leo lazima asubuhi asubuhi nije, baadaye inabidi tuonane. Kuna jambo la msingi sana tuongee.
Kiukweli bwana, nahitaji msaada mkubwa sana
Wewe tufanye kitu kimoja. Acha mimi leo kuna sehemu pia nataka niende kwa mjomba hapo kati. Si unajua kule kwa mzee Ramadhani kule. Kwa hiyo nitaenda mida hii nitaenda kupiga piga naye story. Yaani usikose saa 10 kwa sababu mimi nina siku mbili tu hapa.
kwa hali na mali, yani lazima nifike.
Kwa acha mimi kwanza niende kwa sababu nimepita hapa ili sababu si unajua.
Aha, basi sawa, mi bado nipo hapa namsubiri shemeji yako kwa sababu alitoka kidogo.
Hayupo?
Ah, hayupo
Poa, haina shida. Ila baadaye nafikiri tutaonana.
au sio?
Poa, mpe hai.
Haina shida, zimetinga.
Haya, poa.
Karibu sana.
Poa poa.
Karibu mume wangu.
Asante. Umeshinda salama?
Salama mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Safi tu. Za hapa.
Za hapa ni nzuri, hofu kwako huko utokako.
Hicho pekee ndo kilichopatikana mke wangu.
Usijali mume wangu, maandiko yanasema shukuru hata kikiwa kidogo.
Tushukuru.
Ndiyo, ukisoma
Hakuna cha ukisoma wala ukisomewa. Wewe unawezaje kushukuru kwa kuwa maskini?
ni heri uwe maskini wa duniani, ila uwe tajiri katika ufalme wa Mungu.
Sikiza nikwambie, Mungu hawezi akatuleta hapa duniani alafu akaleta na utajiri kama hauhitajiki hapa duniani.
Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano, ila sio tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Unachokisema ni sahihi, tena sahihi kabisa. Lakini kwa nini sisi tu ndo hatufanikiwi? Tuko makanisani kila siku, tena kama wewe unafunga hadi tatu kavu.
Mume wangu, pole sana. Inahitaji tuunganishe nguvu katika imani Na kumwabudu Mungu.
Ndipo tutapata pesa.
Isaya, mbona una haraka sana, unaenda wapi?
Naenda kibaruani.
Mume wangu, leo siku ya Jumapili, siku ya kuabudu.
Sasa mimi tayari nina ratiba zangu, itakuwaje?
Mume wangu, siku ya Jumapili ni siku ya mapumziko kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Wewe, imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Wewe, ratiba nimeshapanga mimi na siwezi kuvunja. Wewe unikumbuke kwenye maombi, mimi wacha niondoke, sawa? Maana tayari nimeshapanga ratiba, siwezi kuvunja sasa. Tutakula nini hapa? Tutakula ibada. Wewe cha kuzingatia unikumbuke kwenye maombi yako basi. Bwana shemeji, unajua hapa duniani mimi ninachoamini tulikuja kufurahi na sio kuteseka kama inavyotokea.
Ndio.
Haya mambo mengine ni kama matokeo tu na mapito katika maisha. Hivi wewe unawezaje kupambana na kujikwamua katika maisha, hasa katika hii hali ya umaskini tulionayo kwa sasa?
Shemeji, kwanza tambua kitu kimoja, maisha yana changamoto. Kuna njia nyingi tu za kutafuta pesa. Shida kubwa sisi zinazotudondosha ni uoga wa kudhubutu kufanya kitu. Nilitaka nikufate, maana hali yetu kwa kweli imekuwa sio nzuri, na kwa wakati mwingine kumekuwa na milolongo mingi. Njia sahihi inabidi mimi na wewe sasa tutoke hapa kijijini tuelekee mjini kutafuta kazi.
Unachokisema ni sahihi, lakini katika yote hayo, pamoja na kuwa nahitaji pesa, kuna jambo moja ambalo bado naliona ni gumu kwangu: kumwacha mke wangu. Nawezaje kuondoka hapa nikae mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, nikirudi hapa sinamkuta na watoto?
Bwana Isaya, mbona kama vile unatia aibu ndugu yangu? Hivi kwa sasa ukimwacha mke wako kuna shida gani kwani? Labda tu yeye au ajitambui, lakini hata kama ukibaki hapa kama mtu wa kusaliti, anakusaliti tu. Lakini sikiliza, kuna njia nyingine tu ya shortcut, ni nzuri. Kuna waganga siku hizi wanatoa pesa. Tena wapo wengi tu wanatoa pesa na unafanikiwa na unatajirika, unakuwa tajiri mkubwa tu. Ila tu ukubaliane na sheria zao.
Mimi kwa sasa nahitaji pesa kwa namna yoyote ile. Kama ni hayo masharti, sema tu kuna jambo moja naliona. Ushirikina ni dhambi, na hata vitabu vya dini vimetuonya kufanya ushirikina. Hauoni kama tutakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu?
Sasa wewe kuna dalili kabisa za kufeli. Yaani wewe unaonyesha dalili za kufeli. Sawa, ni dhambi. Wewe una uhakika gani kama ni dhambi? Hivi Bwana Isaya, wewe kwa akili zako kabisa unazungusha akili, ukiangalia majumba haya yamejengwa, majumba makubwa, watu wanaendesha magari, malori, mabasi, manini. Hivi nafikiri kwa hivi hivi tu. Wale wana mambo mengi, wamefanya vitu vikubwa, na ukifuatilia kwa ndani zaidi, wewe mwenyewe unaweza kusema kabisa kumbe ni kweli. Sasa kama wewe unataka kuwa maskini, endelea na uoga wako. Na kuna kamsemo kanasema hivi, uoga wako ndio maskini wako. Sasa wewe ndio unachokitafuta.
Sikia nikwambie bwana shemeji, nahitaji pesa haraka iwezekanavyo. Nimechoshwa na haya maisha, napanda na kushuka. Kama ni huyo Mungu namwabudu kila leo, hasa mke wangu kila siku makanisani. Hilo swala nina kila sababu za kuungana na wewe. Wacha nikajipange.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Yaani wewe hata kama ni mke wako, mtoe tu. Imradi wewe unachotafuta ni pesa.
We Monica, we na mwanamke wa Kaisari watu mnaopatana sana, sawa?
Abe dada. Ndio dada.
Kwa hiyo hapa lengo lilokuwepo hapa ni kwenda kumshauri wifi yako Aende hata kwa mtaalamu ili apate ujauzito. Mimi simtaki na hatupatani yule. Kwanza nikifika kwake tu lazima tutimuane. Na mimi nitamnawa, nitamwambia mchawi mpaka atakapopata mtoto. Mama hata kipande cha kanga aletewe eti kisa ana kazi ya kuhangaikaga na yule mwanamke.
Ni kweli mi mwenyewe naumia mwanangu Isaya kutokupata mtoto. Sasa hivi wana mwaka mzima hata mtoto. Mi mwenyewe natamani sana kuwa na mjukuu. Yaani tunaomba hilo, nenda kalifanyie kazi.
Nitajitahidi mama.
Ila akikataa itakuwa na yeye kachangia.
Haya, nitaenda.
Sio utaenda ndio ufanye safari uende sasa hivi. Wewe si ndio shoga yako?
Nitaenda.
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Sawa, kama mpo salama. Vipi swala lako la ujauzito?
Mdogo wangu, swala langu la ujauzito bado.
Kwa nini?
Tunasubiri wakati wa Mungu mdogo wangu.
Wakati wa Mungu? Wakati wa Mungu ulitimia pale ulipozaliwa tu. Na yule mamako mkwe ndio anaofanya wewe usipate mtoto. Mamako mkwe mchawi, anafanya hata familia zingine zikose raha.
Hata hivyo, juzi alikuja wifi yangu akidai kuwa familia yetu sisi ndio inayonifanya mimi nisibebe ujauzito.
He? Sisi yani wachawi hapa. Eh? Yaani yule wifi yako namchukia mimi, namchukia sana. Na yani angenikuta hapa mimi. Yaani mimi nadhani mimi nitalifuatilia, watanikoma. Najua tu yani hawanijui tu.
Safari ya wapi tena?
Nilikuwa mgeni wako.
Oh. Naenda kuteka maji hapo, labda utaenda kunisubiri nitarudi.
Ah. Hivi hili swala la kupata mtoto ona lichukuliaje?
Oh, swala la kupata mtoto nasubiri wakati. Mungu wangu anajibu kwa muda.
Sisi tumezunguka makanisa yote, sehemu za maombi zote, lakini sikuweza kupata mtoto. Lakini mme wangu alimpata mtaalamu. Nilivyoenda mara moja tu nikashika ujauzito. Mwenzio hapa ni mjamzito.
Mungu wangu ninayemwamini anajibu kwa wakati. Wakati sahihi ukifika, nitabeba mimba na nitamzaa mtoto.
Kwa hiyo wewe utasubiri mpaka lini? Huoni kama umri unaenda?
Umri sio tatizo, kikubwa ni imani tu.
Haya sawa, baki na imani yako.
Na siku nyingine ukija kwangu uje na maneno ya kiroho, usije na maneno ya kipuzi kama haya.
Kwaona nifukuza.
Karibu kanisani kwetu.
Esther,
Abe mwanangu,
sasa mimi ndo naelekea kibaruani. Tutawasiliana baadaye.
nilikuwa naomba tufanye maombi kwa ajili ya hitaji letu.
Maombi tena?
Tuna hitaji la kupata mtoto mume wangu.
Maombi ya kupata mtoto huwa yanafanyika wakati ule wa kutafuta mtoto. Sio muda wa kwenda kutafuta riziki ndio naambia nianze kuomba kutafuta mtoto.
Ni muda mfupi tu mume wangu. Twende ndani.
Ndani tena?
Basi hata hapa inatosha, maana Mungu yuko popote.
Haya.
Tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ukatee mahali pa juu palipoinuka. Nakushukuru kwa wakati huu na muda kama huu. Tunakuja mbele zako tukiwa tunahitaji letu Mungu. Tunahitaji mtoto. Nina imani kuwa ipo siku utanijibu. Ipo siku nitakuwa na furaha. Asante Mungu. Naenda kinyume na zile nguvu za giza, nikizisita katika jina la Yesu zipate kushindwa. Damu yako iliyomwagika pale msalabani ikapate kusafisha. Mungu, najiweka mikononi mwako. Siwezi kuamini nguvu za giza zikapata kunipotosha katika njia yako takatifu. Asante Mungu uliye juu.
Amina.
Amen. Isaya, Isaya, Isaya. Unatakiwa umsikilize mke wako kwa kila jambo analokueleza na katika kila njia anayokuongoza, ili uweze kujitatua katika changamoto hizo. Vinginevyo utapoteza muda bure katika maisha yako. Mke wako ndiye rafiki yako mkubwa katika maisha. Ambatana na mkeo. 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 Ambatana na mkeo.
Baba, nakuja mbele zako na imani unajua hitaji langu. Baba, tazama Paulo na Sila walipokuwa gerezani walikuomba mpaka milango ikafunguka, kwa kuwa ulijua Mungu hapo kwenye haki. Nami Mungu nakuja mbele zako na kuomba unipatie mtoto. Hitaji langu ni mtoto. Oh Mungu, naamini wewe ni Mungu unayejibu. Ni Mungu unayejibu kwa wakati. Naamini Mungu utajibu kwa wakati. Sitarudi nyuma kwa ziaka za binadamu. Sitaenda kinyume na mapenzi yako Mungu. Oh, tizama Baba, Musa na Wanaisraeli katikati ya bahari ya Shamu, ulifanya uweza wako ukatukuka, jina lako likaimidiwa, wakaamini kuwa wewe ni Mungu wa miungu yote. Asante Mungu, rigaiskaki riki kaka aiki ai oh ikarai kiki girai oh oh rikaika oh starabu ai ki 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 oh, haleluya Mungu, asante maana wewe unajibu, unajibu kwa wakati Mungu, unajibu kwa mapenzi yako. Naamini taji langu litajibiwa. Asante Mungu, naomba Roho yako Mtakatifu azidi kuniongoza na kunipa imani katika jina la Yesu. Haleluya, amen.
Mama,
Be mwanangu.
nimekuja hapa, kuna jambo moja naomba unisaidie mama yangu.
Jambo gani?
Kuna kitu kimenitokea sikielewielewi. Nilikuwa nyumbani nimetulia nikiwa na mawazo yangu pale. Mawazo yalinipeleka mbali sana. Ni kuhusiana na swala nzima la maisha, uchumi pamoja na mtoto.
Ndio.
Wakati nikiendelea kutafakari kuhusu hayo, alitokea mwanadamu kama mimi. Nilikuwa nimekaa, nikaona anakuja, amevaa mavazi kama ya kwangu, sauti kama ya kwangu, mwendo kama wa kwangu, kila kitu. Aliponikaribia akasema kwamba maisha haya yanahitaji ushirikiano na mshikamano. Jitahidi sana kumsikiliza mke wako. Jitahidi sana kuambatana na mke wako. Atakachokuambia mke wako msikilize ili muende pamoja. Baada ya hapo yule mtu akatoweka, akaondoka. Sasa nimetafakari sana hili neno na hiyo picha kwa ujumla ina maana gani mama?
Nisikilize mwanangu. Wewe umekuwa mtu mzima na akili zako. Kwa nini usijitambue? Huo ni ushirikina, ni uchawi. Siku zote tunakwambia mke wako mchawi. Yote haya yanatokana na mke wako. Mke wako mchawi.
Sasa mama, huko unaenda mbali.
Maswala na ushirikina wapi na wapi? Mimi nimekuja kuomba ushauri hapa. Sijaja kuanza tuzungumzie habari za kashfa.
Ndiyo unaomba ushauri, lakini ndo ninachokwambia mimi. Sababu ile mke wako siku zote hizi mtu habebi mimba wala nini. Lakini wewe tukikwambia, oh, mke wangu bado wakati wetu, bado Mungu. Huyo Mungu yuko kwenu tu, kwa wenzenu hayupo.
Mama, unamkufuru Mungu. Kuwa na kiasi cha maneno basi. Mimi nitamani kukushirikisha hilo tu.
Yaani umemfuatiliaga mke wako huyo. Tena yule sio mwanamke, mbwa kabisa yule.
Eh?
Yule si nyani tu yule.
Sasa mama, mbona unafika mbali?
Lazima niongee na uchungu
Wa nini?
wa kutokupata wewe mtoto. Mimi mwenyewe nitakuwa mdogo mpaka lini nisiitwe bibi?
Mama, kila jambo lina wakati wake. Haina sababu ya kuanza kutoleana maneno machafu ya kashfa zisizokuwa na maana.
Wakati wake, wakati huu kumbe bado wewe, bado hapo ulipo wakati wako bado wa kuzaa, si ndio?
Wakati wa Mungu.
Sasa huyo Mungu mtamwomba mpaka lini? Sasa hebu ona haya yanayokutokea, mauzauza haya yanayokutokea, si uchawi huu?
Nifanyeje?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda kwa mtaalamu ukamhadisie hiki kitu kilichokutokea.
Sawa, asante, nitalifanyia kazi.
Wewe semaga hivyo hivyo, nitalifanyia kazi. Kila siku tunavyokuambia nitalifanyia kazi. Kila siku tukiongea nitalifanyia kazi. Lini utakuja kufanya hiyo kazi? Yaani we mtoto wewe. Hivi nije niongee nikupe roho yangu?
Kila siku nakuona wewe tu kwenye ibada, ila mwanangu sijamuona.
Ni kweli mama, unaniona mimi kwenye ibada. Ninapenda sana mume wangu tuambatane kwenda kwenye ibada, lakini mume wangu hapendi sana hayo masuala ya kwenda kanisani. Najitahidi sana kumsihi lakini bado.
Sasa ninachokushauri mwanangu, simama wewe, zidi kuomba sana, hata ikiwezekana gusa hata shati yake aliyeiacha ndani, gusa, alafu elekeza maombi sana na taja na jina lake. Simama kama wewe, vyote vinawezekana, atabadilika tu.
Sawa mama, lakini nilikuwa nataka nikuombe jambo. Wewe ni mamangu wa kiroho. Nilikuwa naomba msaada kwako, siku moja uje pale nyumbani, uje umshauri, labda anaweza kukubali.
Hiyo haina shida. Siku yote mkiwa tayari mje, mimi niko tayari,
Asante mama, nitafurahi sana.
haina shida. Karibuni sana.
Sawa mama, asante sana, karibu sana.
Haya, asante. Haya, asante, asante, asante.
Wewe kwangu umekuwa zaidi ya ndugu sasa. Kuna jambo moja linanisumbua sana akilini. Kwa kuwa umeshanishauri vitu vingi, naamini hata katika hili hautafeli. Nilikuwa nimetulia nyumbani katika mawazo ya kimaisha tu. Wakati naendelea kuwaza, kuna taswira ilijitokeza. Ilikuja ikasimama kando yangu. Hilo halikunishangaza. Lililonishangaza zaidi ni kwamba ile taswira ilikuwa ni ya mtu anayefanana na mimi, aliyevaa mavazi kama niliyokuwa nimevaa mimi. Nilishangaa sana. Lakini zaidi ananiambia kwamba katika maisha ili uweze kufanikiwa unatakiwa ushikamane na mke wako, uwe pamoja na mke wako. Baada ya hapo ikaondoka. Nimekurupuka katika mawazo yangu, najaribu kuitafuta taswira hiyo huku na huku, sikumuona tena yule mtu. Mpaka dakika hii najaribu kujiuliza ile ni ndoto au ni kitu gani kilinitokea au mauzauza, sielewi. Unapata nini katika hili?
Kwanza pole sana Isaya. Yaani hizo ni mbinu tu. Mke wako anakuzunguka. Kama sio yeye kuja kufanyia mambo ya ajabu, basi anajaribu kutafuta waganga ili aweze kuona kwamba anakuteka vipi. Yaani anakuzunguka bila wewe kujua.
Kwa sababu mbinu zote zile ameshatumia kafeli. Ila sasa mizimu yako sasa ndio inaamua kusimama kabisa kwamba mtoto wetu tunakuonyesha kitu ambacho kipo, na ndio maana ikasema kwamba shikamana na huyu mwanamke. Kwa anachokifanya sasa, yule anataka umsikilize yeye tu.
Ndugu, hilo la uchawi naweza nikakubaliana na wewe. Tena hapo kwenye kutaka kila jambo nimfuate. Maana ukitaka kutoka sijui kanisani, ukitaka kufanya hivi tufanye kwanza hivi, mara hivi na hivi inakuwa hivi.
Unajua, kwanza nikwambie kitu, yule hamna cha ulokole wala nini. Tena watu kama wale ni wabaya wale. Yaani Bwana Yesu asifiwe nyingi, sijui nini na nini. Yaani kwa mchana ni mtu, lakini ikifika usiku anakuzunguka. Sasa yani hii hapo sasa ameshaona kabisa kwamba huyu sasa ili niweze kumshika vizuri lazima nimshike na akubaliane na mimi, lazima ashirikiane na mimi kwa kitu ambacho ninachokitaka. Kwa yule sasa tunakoelekea anaenda kukuendesha
Nimekuelewa sana Elia. Wewe ndio maana mimi nakupendaga. Unajua wewe una akili sana wewe. Yaani wewe unaweza kumfanya mtu akafanikiwa kabisa katika maisha. Una ushauri mzuri sana wewe. Ushauri wako nitaufanyia kazi. Mimi jambo lolote lile litakalonitokea lazima nikushirikishe wewe. Wacha niondoke nikalifanyie kazi hili. Naamini hawezi akafanikiwa katika ushirikina wake. Mimi ndo Isaya. Na kwa kuwa umesema mizimu yangu iko vizuri, hapo hapo na mimi ndo nitakaposhikilia hapo.
kabisa kabisa. Lakini sikiliza, sio ondoke hapa ukafika kule ukaanza kubwatuka bwatuka. Unaposema kufa ufi na utakufa mapema, kwa sababu yule akishajua tu kabisa kwamba aha, sasa mpaka amefikia hapa, ina maana kwamba kagundua. Kwa kitakachofanyika atatafuta mbinu tena nyingine ili sasa kuangamize. Kwa hiyo chunguza taratibu taratibu, utagundua tu. Yaani mke wako ni mchawi, na ni mchawi kweli kabisa. Mimi mwenyewe naamini kwamba yule ni mchawi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wacha nikalifanyie kazi. Siku njema.
Karibu.
Karibu mama.
Asante, asante Mungu.
Karibu, jisikie yuko nyumbani.
Asante Mungu, asante.
Mama huyu ndo mume wangu.
Asante sana.
Mume wangu. Huyu ni mzee wa kanisa, kwenye kanisa lile ninalosali. Vile vile ni mamangu wa kiroho.
Aha. Karibu sana mzee.
Asante, asante baba, asante za uzima.
Amina.
Asante sana, nashukuru. Na ila kwenye ibada huwa au watu wengi sana, labda huwa sijai muona
Ni kweli maisha tu, kuna muda yeye anakuja mimi nakuwa kwenye utafutaji.
mnashirikiana.
Tunagawana majukumu. Yeye anakuja kanisani, mimi naenda kwenye pesa.
Kuna mwingine wa Mungu, kuna mwingine wa pesa.
Mama.
Sasa baba, wote ni wa Mungu. Hakuna huyu wa pesa, hakuna huyu wa Mungu. Wote ni wa Mungu. Tuombe. Mungu wetu tusaidie mahali hapa. Tazama, nimeingia katika nyumba hii ambayo baba ya wateule wako, ninaomba Baba ukawabariki pamoja na watoto wao na vizazi vyao vyote na vyote na mali zao ukapate kubariki. Katika jina la mwanako Yesu naomba kushukuru. Amen. Sasa tutasoma kidogo Yeremia hapa 55 mstari ule 21 hadi 34. Waliokuwa chini ya bahari, yale mabehewa ambayo Mfalme Sulemani alikuwa ametengeneza kwa ajili ya nyumba ya Yehova. Uzito wa shamba yake hakupatimwa vyombo hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa nimekuja ndugu zangu kuwatembelea kwa sababu Mungu ana makusudi na nyie. Mungu ana makusudi na nyie kwa sababu baba hapa kaniambia kusema kwamba anatafuta pesa. Wewe unaenda kwa Mungu, huyu anaenda anatafuta pesa. Lakini wote ni wa Mungu. Kama ni pesa zitapatikana kwa Mungu, kwa sababu vyote katika maandiko vyote pesa na dhahabu ni mali ya Mungu. Na vyote hivi tumepewa sisi, tunavimiliki. Halafu Mungu alituumba kwa mfano wake. Na maana wewe baba umefanana na Mungu, mimi nimefanana na Mungu, na wewe ukafanana na Mungu. Mungu hakuumba mawe, aliyaumba mawe lakini hakufanana naye.
Aliumba wanyama lakini hakufanana na wanyama. Kafanana na nani? Na sisi. Ina maana sasa vyote hivi tutavimiliki sisi. Ina maana vitakuja baba. Baba, nafikiri unanielewa, lakini unaangalia pembeni. Naomba neno hili lijae ndani ya moyoni mwako na ulisikie kwa makini. Hili neno litakupa utajiri, hili neno litakupa mali, hili neno litakupa watoto, hili neno litakupa yani faraja zote. Mwenye swali naomba, au mwenye matatizo naomba anieleze ili tupate kuomba.
Sawa, sisi tuna changamoto moja hapa, au niseme mbili.
Amina. Amina.
Jambo la kwanza ni uzazi. Tangu nimemuoa mke wangu mpaka sasa bado hajapata ujauzito wowote ule.
Amina.
Lakini kingine ni masuala ya uchumi. Tunajaribu kupambana kama unavyoona hali yetu, lakini wapi, pesa hazipatikani.
Hapa la kufanya mimi ninachowashauri ni kumtegemea Mungu peke yake. Ndicho hicho cha kumtegemea Mungu tu peke yake. Kumbuka mfalme Ayubu alijaribiwa. Ayubu alipata majaribu mengi sana, hata uzao wake wote uliteketea, lakini akaja akaongezewa zaidi ya pale. Alizaa zaidi ya nyota, alizaa zaidi ya mchanga, sababu maandiko yalisema. Haya maneno sio ya kwangu mimi, bali ni ya kwake Mungu.
Kwa haya uliyoyasema, nadhani mume wangu Jumapili utaenda kanisani, si ndio?
Mimi nimekuelewa sana mama, na
Amina. Amina.
Amina.
nataka nikuahidi kuanzia Jumapili ya wiki hii mimi nitaanza kuja kanisani rasmi.
Amina. Amina. Amina, amina, amina.
Amina.
Karibu sana.
Amina.
Tunajifunza jambo kwa kijana yule Yusufu. Alitupwa na ndugu zake, akawa mtumwa kwa nchi jirani, lakini wakati ulipofika akawa mfalme. Hata hivyo na nyie mkisimama kwa imani kama vile Yusufu alivyosimama kwa imani, na nyinyi mtafanikiwa. Hata simu hizo mtapata matachi, unaita matachi. Tachi zitatokeza zenyewe. Baadaye viswaswadu hivi mtaviacha. Mimi nawahi kwenye maombi, ila tumkabidhishe Mungu
Amina.
Amina.
kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhisha katika nyumba hii. Wanahitaji mahitaji yao mengi. Wanahitaji kwanza mtoto, hawana mtoto. Wana mahitaji ya mali. Ninaomba Baba ukavilete vyote ukawajazie katika jina la mwanako Yesu naomba kushukuru. Amina.
Asante sana mama.
Amina.
Karibu.
Amina.
Nakuja kututembelea.
Amina. Jumapili nikuone.
Nimemuelewa sana.
Umemwelewa? Natumai hutokosea, maana kwa Mungu kuna kila kitu mume wangu.
Usijali mke wangu, lakini pia nikushukuru na wewe pia kwa juhudi zako.
Ni wajibu wangu.
Na kuahidi kuanzia sasa nitaanza kuambatana na wewe.
Amina. Mungu akutie nguvu.
Karibu.
Asante.
Nimekuja hapa nina jambo moja muhimu sana. Tena naomba mnisikilize kwa makini sana. Katika maisha ya ndoa tunahitaji upendo, amani na mshikamano. Ila hili swala la mshikamano mimi nadhani kwangu nilikosa. Nilishindwa kumuonesha mke wangu mshikamano na ushirikiano. Badala yake muda wote nilikuwa busy kuwasikiliza ninyi, kitu ambacho kwa sasa nayaona madhara yake makubwa sana. Sasa basi, nimeamua kuambatana na mke wangu kuanzia sasa. Sihitaji lolote lile kutoka kwenu. Nikihitaji msaada nitawaomba. Tofauti na hapo, kaeni mbali na familia yangu. Nadhani mmenielewa.
Ina maana kaka unamkana hadi mama siku ya leo? Umekubali kuishi na yule mwanamke mchawi?
Uona ushahidi gani kama ni mchawi?
Mchawi pamoja na familia yake yote wachawi. Sisi hapa tunateseka, tunakula mboga hazina hata nyanya wala chumvi kwa ajili ya yule mke wako ambaye hana faida na hii familia. Mama anavaa nguo zimepauka, anakula chakula kibovu kila siku, ugali na mboga ambazo hazieleweki.
Mwanangu, mimi sina la kusema kwako. Wewe umekuwa mtu mzima na unayejielewa. Ukitaka kujenga unajenga, ukitaka kuharibu unaharibu. Mimi siwezi nikakupangia.
Kwa hiyo mama naye umeafikiana na maneno ya kaka. Angalia maisha tunayoishi hapa. Kila siku tunakula mimboga haina hata nyanya wala nini.
Lakini dada, mi naona kaka yuko sawa.
Na wewe kelele.
Veronica, dada yangu, sikiza nikwambie jambo. Mimi sipo kwa ajili ya kununulia wewe kitenge wala kanga. Nipo kwa ajili ya familia yangu. Nipo kwa ajili ya mke wangu tu. Chochote kile nitakachokifanya kwako au kwa mama ni kama msaada tu, sio majukumu yangu. Isitoshe, tabia zako hizo za kipuuzi puuzi hizo za kijinga kijinga ndio maana huolewi, utazeekea hapa hapa na mama yako.
Kaka, ni heri mimi nisiyeolewa kuliko wewe unayeishi na mwanamke ambaye hana faida katika hii familia. Sasa nakwambia hivi, nyumbani kwako siji na wala mke wako simpendi mpaka nakufa. Na hicho kikao chenu endelee nacho wenyewe. Mama naye kila siku eti anakusikiliza wewe, maisha yake yanazidi kuwa magumu, sisi endelea kupata tabu. Atakaa sasa na kuvaa hizo nguo zilizochanika.
Mama,
Sijui atapata wapi mkate.
Be mwanangu.
mimi nadhani haya hayanihusu tena.
Tena kwako siji. Na wala
Nadhani mmenielewa vizuri, si ndio? Kwaherini.
Haya. Afadhali nilivyokuona. Yaani hapa leo kutachimbika. Kwa nini umemchapa dadangu? Huu mwaka unaisha, sio kichefuchefu wala sio kushika ujauzito. Na isitoshe familia yao wenyewe wachawi wajifanya walokole. Nyinyi hapa kijijini watu wote wanajua kwamba nyinyi wachawi. Wewe utamjuaje mwenzio mchawi? Naongea na wewe.
umemaliza?
Nimemaliza
Nakwambia hivi, koma kama ulivyokoma. Dada yako nitaendelea kumwambia mchawi mpaka atakapoondoka kwa kakaangu. Huu mwaka wapata sasa wa pili, hajawahi kupata mimba wala kupata dalili yote ya kichefuchefu. Kila siku kazi ya ndugu zake kujazana kwa kakaangu na kula ugali wa bure, mnajaza choo. Tena fanya mwanzo na mwisho, usije ukasimamisha kwa habari kama hizi. Na dada yako nakwambia pale akai ataondoka. Mimi ndo Veronica, upo?
Wewe dadangu pale, yani
Nasema hivi, yaani pale hawezi kukaa. Kama mimi sio Veronica, basi pale atakaa. Nenda mwana kwenda we.
wewe dawa yako ipo jikoni.
Mume wangu.
Naam.
Haya, nipe maneno basi.
Aha. Mkuja na Biblia. Kwanza ngoja nikwambie jambo. Neno la Mungu ni taa ya ulimwengu.
Amina.
Ngoja nikupe neno.
Sawa mume wangu.
Tunaishi nyakati za mwisho na muda sio rafiki kwetu. Na dalili za kuja Bwana ni dhahiri katikati ya maisha yetu. Lakini vifo vimetuzunguka katikati ya maisha yetu. Hatujui siku ya kuja kwake Bwana wala saa ya kufa kwetu. Hivyo basi, kwa msisitizo mkubwa, Biblia inatutaka tujiweke tayari kabla ile saa ya ghafla haijaja kwetu.
Furaha yako ni kero kwa wengine, mateso yako ni furaha kwa wengine. Furahi kwa sauti ndogo, teseka kwa sauti kubwa. Kwa maana watakuvumilia ukiteseka kwa sauti kubwa, sio ukifurahia kwa sauti kubwa.
Lazima tumtegemee Mungu kila wakati,
Hakika yeye ndo kila kitu.
kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho na muda sio rafiki.
Aha. Pole.
Asante.
Kesho ujitahidi uende hospitali.
Nitakwenda.
Eti. Basi na mimi sikai sana. Ngoja niende kwa mchungaji maana tuna kipindi leo. Ndio.
Basi sawa.
Haya, baadaye.
Mungu akutangulie.
Amina. Amina.
Haya bwana.
Basi ushinde salama.
Msalimie mchungaji.
Haya.
Hivi wewe jana umetoka hapo ukasema naenda nyumbani kwenu.
Ni kweli, si yale masuala ya kaka. Kaka jana akatuita. Anasema hataki tena ushirikiano na familia yake. Anataka awe Bennett na mke wake. Anasema sisi tuna masuala ya ushirikina, yani hataki masuala ya waganga. Anataka awe Bennett na mke wake. Sijui kalizika kukaa bila mtoto.
Hivi kakako ana akili kweli? Kakako yule atakuwa amerogwa. Yule mwanamke yule kuna kitu.
Na dada alisema ni mshirikina, sijui ni kweli.
Na uchawi sio kwamba lazima mtu mpaka aruke na ungo tu, kuna uchawi wa aina nyingi. Ndio maana hata kuzaza. Sasa yeye mwacha aendelee kumsikiliza mke wake. Mimi masuala ya kwake mimi naye tena yameisha. Sasa si ni aibu kabisa kanizalilisha. Kanisumbua, nitafutie mganga, nitafutie utaratibu na mimi nipate mtoto. Naanza kumfanyia mpango mtu mpaka namwambia kabisa, namuaminisha mtu namleta. Ndio hii tena anasema kwamba hataki ushirikiano.
Lakini tuachane naye, Yesu ndo akachukua maamuzi ya hivyo. Wacha wabaki na Mungu wao.
Sawa, sasa mwache aendelee na mke wake. Mimi maswala akija tena hapa kuniambia maswala sijui imefika wapi, sijui twende kwa mganga, sijui twende wapi. Mimi sitaki kabisa kusikia hilo swala. Mtu kashakwambia yeye hataki hayo maswala, anataka awe Bennett na mke wake. Kwa hiyo yeye mwache awe Bennett na mke wake.
Haya, mimi niko ndani.
Atajua mwenyewe.
Elia! Elia! Afadhali nimekukuta. Kuja.
Mbona nihitaji mimi kuja kama mtu?
Mbona umenikazia sura hivyo? Nimegundua kwamba wewe ni adui mkubwa sana wa maisha yangu. Na wewe ndio uliyenivurugia mimi maendeleo yangu. Kwa sababu haiwezekani unashindwa kuutumia udhaifu wangu kwa ajili ya kunitengeneza ili niweze kupata kesho iliyo bora. Badala yake unatumia udhaifu wangu kama fimbo ya wewe kunichapia na kuvuruga familia yangu. Mimi nakuja kuomba kwako ushauri. Wewe unanishauri ushauri wa kijinga kijinga tu wa kunipotosha tu. Ulikuwa umelenga nini? Sasa sikiliza. Kuanzia leo nimekanyaga kwenye ardhi ya nyumbani kwako hii, sintarudi tena. Na wala nisikuone tena unafuatilia familia yangu. Kaa mbali kabisa na familia yangu. Nadhani umenielewa. Nimejitambua. Nimeamua kuungana na mke wangu, kushikamana na mke wangu. Basi.
Umemaliza?
Nimekupa taarifa.
Nisikilize. Alafu unapokuja hapa uwe na heshima. Ulishawahi kusikia mimi nimekuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuongelea mambo ya kipumbavu pumbavu? Sasa ondoka.
Ah, wewe huwezi ukanifukuza. Mimi naondoka hapa nikitaka mwenyewe. Hapa ni kwa dada yangu. Nakuja muda ninaotaka, naondoka ninavyotaka.
Nimekwambia hivi, mimi sio mpumbavu kama ulivyo mpumbavu wewe wa kushikwa masikio na mke wako eti kwamba kila analosema mke wako ndio. Sasa ndio maana nimekwambia hivi, masuala ya kufuatia familia yako hayanihusu, na ndio maana taarifa nimezisikia, na ndio maana hata ulipokuja hapa sikutaka kukuanafia sana wala kufuatilia sana. Wewe kinachotakiwa sasa hivi, nyanyua kwato zako hizo, nenda kwa mke wako, mkaendelee na maisha na mke wako, na mimi sitokuja kufuatia kamwe.
Sawa, pamoja na yote, lakini elewa kwamba mimi sijashikiwa akili na mke wangu.
Isipokuwa nimejitambua sasa kama baba wa familia. Nimejitambua kama mwanaume nini ambacho nataka kufanya. Sio vile ambavyo wewe ulikuwa ukinishauri na kunipotosha. Nimeelewa kwamba ndoa haiwezi ikadumu pasipo wanandoa wenyewe kushikamana na kwenda pamoja. Wewe ulikuwa unataka kuipotosha ndoa yangu.
Sasa sikiliza. Ndio maana nimekwambia hivi, wewe kwanza umejihangaisha. Sijui kwanza tumefuata nini hapa. Yaani wewe nenda ukaendelea na mke wako kama unavyosema, mkafatane, mkafanyaje, mtekee maji, umpelekee bafuni, mimi haya nihusu. Mimi nitaendelea na kuwa na mji wangu ulivyosimama. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo wewe mimi naona tu ungeenda basi.
Mimi naondoka, lakini taarifa ikuingia akilini vizuri, ujirekebishe. Unapaswa kuwa mtu ambaye ni mfano wa kuigwa. Wewe mtu gani wewe? Kwanza shemeji gani wewe? Kwanza ningekuwa na uwezo hata huo ushemeji wenyewe ningeuvunja kabisa.
Kwa hiyo sasa unanikoromea.
Mimi nakueleza ukweli, sio kama nakukoromea.
Unanikoromea?
Sikia nikwambie kitu. Lolote lile unalotaka wewe, mimi niko tayari. Na kama ni ushemeji, ufe.
Sasa nenda.
Naenda.
Unaniletea upuuzi nyumbani kwangu. Yaani mimi mwanaume mzima nikae nafuatia mambo ya kike. Si ujinga kabisa huyu. Pumbavu pumbavu.
Ah. Ndio nilikuwa naondoka.
Nenda wapi?
Nilikuwa naelekea kwa mchungaji.
Hospitali nimekwenda.
Ehe, wanasemaje?
Yaani sina tatizo lolote. Niko mzima.
Hasa shida ilikuwa nini?
Daktari akasema nina ujauzito.
Una nini?
Nina ujauzito mume wangu.
Kweli?
Kweli
Mke wangu, una mimba?
nina mimba mume wangu.
Ah,
Hata mimi sikuamini.
Mungu wangu.
Mungu kweli anajibu kwa wakati.
Ah!
Huwezi kuamini, ni kweli.
Jamani. Kweli?
Mungu wetu hana ahadi za uongo.
Ni kweli. Hongera sana mke wangu.
Asante mume wangu, ila nimeambiwa tarehe 15 twende wote.
Aha. Yaani hiyo haina shida kabisa. Hata kama ingelikuwa sasa hivi turudi, tungerudi wote.
Naona umefurahi.
Sana mke wangu.
Kilio chetu sasa kimekwisha.
Nimeamini katika kila jambo kunahitaji uvumilivu na imani ya kweli.
Sasa
Nakupenda mke wangu.
nakupenda mume wangu. Haya, mimi nataka nipumzike.
Twende tupumzike sote.
Safari yako.
Ah, hiyo imekufa kabisa. Hili kwanza ni la muhimu.
Haya.